Kupanda unapandishwa, yaani ni staili ya unalipa kidogo ulichonacho, ukijiongeza kidogo unapanda cha katikati. Alafu DStv tunasema huu ni wakati ambao tunafahamu majukumu ni mengi, tunafahamu sisi kama familia ambao tuna watoto, tuna kodi za kulipa, shuleni lazima waende, uniform na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo kwa sababu DStv sisi ni Watanzania, tunafahamu uchumi wetu, tunafahamu maisha yetu yalivyo. Ni jambo kubwa ambalo tumelizingatia na kuhakikisha kwamba msimu ambao tunajua wateja hali haijawa sawa, basi tunakuwa pamoja, na pale ambapo tunajua sasa hivi mifuko imekaa vizuri, basi pia tunakuwa pamoja. Kukazia kile ambacho Hilda amezungumza, naomba niwakumbushe ndugu zangu yale mambo mazuri ambayo unapoambiwa panda utaenda kukutana na kitu gani. Tunafahamu mnamo Septemba tulileta kifurushi cha Poa cha shilingi 9,900 kwa mwezi, kifurushi ambacho kinakupa channel zaidi ya 40. Sasa hivi huyu mteja wa Poa, naomba niwaambie kupitia nyinyi waandishi wa habari, atambue kwamba akisogea kidogo kwenda kwenye bomba shilingi 21,000 tu akailipia, then sisi tunampeleka kwenye hii Shangwe ambayo ni kifurushi chetu kipya. Si kipya bali kina jina jipya, Shangwe, kutoka kwenye jina ambalo linatambulika kama Family, DStv Family. Umo ndani ametaja Hilda kuna Serie A, lakini naomba niwaambieni yule mteja wa Poa ambaye kwa miezi kama mitatu amekuwa akipata channel 42, akiama kwenda bomba, akipanda kwenda bomba, tukimpandisha kwenda Family Shangwe, atapata sio tu Serie A, atapata michuano ya Europa League ambayo nafahamu ndugu zangu mnajua DStv tuliirudisha rasmi. Atapata UEFA Conference League ambayo pia DStv tumeileta, michuano mipya kabisa kwa wale wapenda mpira wanaifahamu. Lakini hatujaishia hapo. Tulileta channel nyingine kutoka kwenye vifurushi vya juu kuja kifurushi cha Shangwe au Family, channel zaidi ya 10, channel nzuri ambayo wateja wetu wamekuwa wakizitamani kuzipata kwenye kifurushi cha gharama ya chini. Tumeleta Cartoon Network kwa ajili ya watoto, ilikuwa inapatikana kwenye Compact, sasa hivi ipo kwenye Shangwe au DStv Family. Yule mteja wa Poa ambaye ameingia mwezi wa 9 mwaka jana amepata channel 42, sasa hivi tunamwambia panda uende bomba kwa shilingi 21,000. Sisi tutakupeleka Family au Shangwe kwa shilingi 31, gharama ikiwa ni ya kwetu. Lakini atapata hii Cartoon Network ambayo nimeitaja, atapata Europa League, atapata UEFA Conference League, atapata Serie A. Lakini kuna channel nyingine inaitwa Kicks, ni channel yenye movies za Kichinese, Korean, huko martial arts wanasema, inapatikana sasa ndani ya Shangwe au DStv Family. Lakini kwa wale wapenda documentaries, tuna channel inaitwa History. Ni channel ya muda mrefu, na wale wasomi wenzangu wenye kupenda kujua mambo na kufuatilia, huwaga inatusaidia sana kufahamu kile ambacho kinaendelea kwenye dunia sasa hivi. History Channel ilikuwa inapatikana kwenye Compact Plus, sasa hivi unaipata ndani ya Shangwe DStv Family. Na huyu mteja wa Poa, naomba nisisitize, yule mteja wetu wa shilingi 9,900 atapata hizi endapo atapanda kidogo tu kwenda bomba ya shilingi 21,000. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya vitu vizuri ambavyo mteja wetu au wateja wetu ambao kwa muda mrefu tumekuwa nao, ni muda wa sisi DStv kuonyesha fadhila na kuonyesha kwamba tuko pamoja, hasa msimu huu wa njaa Januari. Kama Hilda alivyosema, hiyo ni Poa, panda kwenda bomba, unafika kwenda Shangwe DStv Family. Tuna mteja wa bomba, yeye anasimama vipi kwenye ofa hii? Mteja wetu wa bomba ambaye analipia siku zote shilingi 21,000, sasa hivi akipanda kidogo tu kwenda Shangwe DStv Family 31,000 akilipia, DStv tunamtoa hapo, tunampeleka mpaka Compact, ambapo tunafahamu ligi pendwa duniani Premier League iko hapo. Kwa hiyo unapata kifurushi cha shilingi 51,000 kwa shilingi 31,000. Na kama nilivyosema hapo awali, yule ni wabomba ambaye hata hizi channel za katikati za Shangwe nilizozitaja hakuwa nazo, lakini tunamtoa kutoka kwenye bomba Akiongeza shilingi 10,000 tu tunampeleka Shangwe, lakini sisi kumwonyesha kwamba Januari hii ambayo njaa yake ni kali, tuko pamoja, tunampa burudani zaidi kumpeleka Compact yenye Premier League, lakini pia ataendelea kupata Serie A, La Liga, UEFA Conference League, Europa League na kadhalika na kadhalika. Yote haya ni kuangalia kwamba burudani ni nyingi ndani ya DStv, mambo hayakauki, lakini mteja wetu tunamjali vipi kuonyesha kwamba tuko wote kipindi cha masika na mambo mengine, na tunajaliana kama mtu na partner wake. Vivyo hivyo kwa yule ambaye atakuwepo kwenye Compact sasa hivi, sorry, kwenye Family sasa hivi akihama kutoka kwenye Shangwe Family kwenda Compact ambayo ni 51,000, tutampeleka kwenda Compact Plus ambapo ratiba ya UEFA February zinaanza au zinarudi, basi ataweza kufurahia michuano yote ya UEFA Champions League kwa kipindi cha mwezi mzima ambao atakuwa amefanya hivyo. Tunafahamu kifurushi chetu cha Premium ndio kina kila kitu. Ukizungumzia Formula 1, ukizungumzia cycles, maswala ya najaribu kutafuta vile vitu ambavyo najua Tanzania tunavielewa na kuvipenda, marathons na vitu kama hivyo, mambo yote mazuri ambayo yanapatikana ndani ya DStv, kila kitu kinapatikana ndani ya Premium package yetu kubwa kabisa. Sasa yule mteja wa Compact wa shilingi 51,000 akisikia hili na akaona kwamba unajua nini, ni muda wangu sasa wa kuipata Premium, naomba tumwambie apande kidogo tu kwenda Compact Plus, na sisi DStv kupitia ofa yetu hii ya Panda Tukupandishe ataweza kupelekwa kwenye Premium package yenye mambo yote mazuri ambayo tunafahamu raha ya DStv, uone kila kitu, na itakuwa ndio muda wake kuona kila kitu. Mimi naomba nisiwachoshe, naomba nifikie hapa, nikome hapa, lakini kuna jambo jingine zuri ambalo nitapenda kakaangu Maestro, nadhani mtakuwa mmemuona, atakuja kulizungumzia kidogo tu kwamba yeye kama mtangazaji wa lugha ya Kiswahili kupitia SuperSport, ambapo Premier League tunairusha hivyo na wao ndio wahusika wakuu na kuna wenzao wako hapa pia, lakini tuna kitu kinaitwa AFCON ya mwaka 2021 ambayo inaanza siku ya Jumapili, na DStv tutarusha mechi zote 52 na zitakuwa zinapatikana kwenye kifurushi cha bomba cha shilingi 21,000. So ndugu zangu, hii AFCON nimeizungumzia kiurahisi, lakini naomba niseme kwamba kupitia ofa yetu hii ya Panda Tukupandishe, yule mteja wa Poa DStv Poa 9,900 tulimwambia panda kwenda bomba 21,000, akipanda tu anaipata AFCON mechi zote 52 ndani ya DStv Shangwe, ambapo tutakuwa tumempandisha. Na Maestro akiwa na familia yake nzima ya SuperSport Swahili Commentators watakuwepo pale kuanzia siku ya Jumapili wakirusha matangazo haya kwa lugha ya Kiswahili. Sasa raha ya haya mambo wasikie wahusika wenyewe wakisema. Maestro kwa sababu ni mkongwe na amekuwa na sisi kwa muda mrefu, naomba yeye azungumzie AFCON na kwa nini mteja sasa hivi aamue kupanda faster, hasa hasa yule wa kifurushi cha Poa, ili aweze kuenjoy mechi 52 za AFCON kwenye kifurushi cha Shangwe. Maestro, karibu.
Lakini wote wanaanguka kwenye ishu moja tu, football, mchezo ambao unapendwa sana. AFCON inakuja, sisi tuko tayari. Tuko tayari kwa sababu tuna kila kitu ambacho kinahusu AFCON. Since imeanza mpaka leo edition ya 33. Stars wote wa dunia. Kulikuwa kuna issue kidogo ya makocha wa kizungu kusema kwamba wachezaji wengi kama AFCON ni mashindano yanayotuharibia program zetu, lakini kuna watu wamepaza sauti, legendaries wengi. Kama kuna watu wameona hata clip ya mchezaji wa zamani wa kimataifa wa England, Ian Wright, ni mtu mweusi, akaona kwamba no, akatoa clip ya dakika 2 ambayo ina criticize wale ambao wameponda finali za AFCON. This is why juzi unaweza kuona wachezaji mbalimbali wanamaliza mechi za Premier League wanakwenda katika nchi zao kwenye kambi za timu zao kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Jana nilikuwa na Pata taarifa na nimeona mchezaji wa kimataifa wa Guinea Naby Keita akishuka na private jet Kigali. Kigali sio kama imefanyika AFCON, ameshuka Kigali kwa sababu timu yake taifa iko imeweka kambi pale Kigali. Kwa hiyo ameshuka pale na atakuwepo katika AFCON. So ma superstars wote, ukiacha wale ambao hawajapata nafasi, wote ambao unaofahamu, wote ambao wamefuatiliwa kwenye Premier League, wote ambao wanacheza kwenye Serie A, wote wanaocheza katika La Liga, wote watakuwepo katika fainali za AFCON. Siko mimi peke yangu. Shumbana akasema mimi mkongwe. Why? Kwa sababu mimi nimeanza na matukio haya ya utangazaji kwa lugha ya Kiswahili miaka almost 6 iliyopita. Nishukuru sana DStv na SuperSport, nimesafiri sana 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 kupita kiasi. Kwa hiyo nimepata exposure kubwa sana. Niwashukuru sana SuperSport. Tuna watu wengine sijui nitaruhusiwa kuwazungumza. Ni faraja kupata wenzetu wengine kwa sababu kila mwaka tunajaribu kuangalia sehemu gani ambapo labda watu wamekwama, na wakuu wetu wanasema turekebishe hali ya mambo.
Na tutarusha kupitia kifurushi cha Bomba na Family au Shangwe. Tumesema panda tukupandishe. Naomba wateja wetu wa Poa, ni muda wa kupanda sasa. Nenda kifurushi cha Bomba, shilingi 21,000 tu utalipia. Then DStv tutakupeleka kwenye DStv Shangwe, DStv Family zamani, utaweza kuangalia mechi zote 52 ambazo ni za AFCON, ukimuona Jemedari, ukimuona Ahmed, Maestro, kuna Maulid Kitenge, kuna Edo Kumwembe, kuna Abu Liongo. Familia ni kubwa sana na inaendelea kukua. Kwa hiyo hawa ndio wale ambao wanatufanya sisi kama Watanzania tusikie raha kuona matangazo ya mechi kubwa, ligi kubwa, lakini kwa lugha yetu pendwa ya Kiswahili. Asanteni sana. Okay.
Ushindi ni mwingi. Heri ya mwaka mpya. Natumai tuko poa, tuko fresh na mwaka tunauanza kwa shangwe ndani ya DStv. Kwanza nishukuru sana DStv kuweza kutambua nafasi yangu na kuniweka kama mmoja wa influencers wakubwa kwenye upande wa masuala ya burudani. Ni heshima kwangu na nafasi hii naichukulia kwa heshima kubwa sana. Siichukulii poa. Kitu kizuri kuhusiana na DStv, nimekuwa nayo kwa muda mrefu. Nadhani Shumbana na watu wote wanafahamu. Kwa hiyo ni kabla hata ya kuwa influencer, DStv imekuwa ni sehemu ya maisha yangu ya kila siku. Nikikaa kwenye vipindi vyangu vya burudani, nimekuwa nikiifuatilia DStv kwa namna ya kupata maudhui mbalimbali ya kiburudani, zikiwepo movies, zikiwepo music videos, zikiwepo award ceremonies. Nimekuwa nikitazama kupitia DStv na imekuwa ikinisaidia hata kwenye career yangu, hata kwenye kazi yangu kupata knowledge ya mambo ya burudani ulimwenguni yanavyoendelea. Kitu kinafanyika Marekani unakipata hapo hapo, kitu kinafanyika Uingereza unakipata hapo hapo, kitu kinafanyika South Africa, Nigeria na mataifa mbalimbali unakipata kwenye DStv, tena kwenye ubora wa hali ya juu. Mwaka 2022 unavyoanza, unaanza kwa mambo mazuri ndani ya DStv. Tunafahamu kipindi cha mwezi wa kwanza hivi Januari, mambo kidogo yanakuwa hayako sawa, watu wana majukumu mengi ya kufanya.